Naam, tukielekea kwenye masuala ya walimu ni kwamba kwa mara nyingine tena mkutano baina ya waziri wa fedha na kamati ya elimu bungeni haukufanyika. Mazungumzo ya kukwamua mgomo wa walimu unaoendelea kote nchini yanazidi kugonga mwamba kama ilivyotarajiwa hii leo kwamba kikao cha baraza la mawaziri kingejadili na kupendekeza suluhu mwafaka, lakini hakuna lolote ambalo liliweza kuzungumziwa. Franco Tieno ametuandalia taarifa hiyo.
We did come to this hospital to share our goodwill to our brother David Okuto Siany, who has been hospitalized in this place. And we must say that in solidarity with our brother's sickness, we are not relenting in our quest to push for the rights of teachers of this country. Given that we have seen the government lack of commitment in proposing or bringing on board tangible and concrete ways of how they want to resolve the crisis, it is our wish that our solidarity together with our brother will now be a testimony that teachers of this country must now stay at home.
Tumemwona anaendelea kufanya vema, na hii ni ishara kwamba walimu wote wa nchi hii, whether ni wale wa KUPPET ama wale wa KNUT, tuko pamoja kwa kuangalia kwamba masilahi ya walimu itaangaliwa na serikali, na hata hii inatakana ipee walimu wetu nguvu sana ya kuendelea kukaa nyumbani na kutokuwa na hali ya kulemewa hata kidogo, tukiendelea kupambana na serikali na kuongea na serikali ili kwamba mishahara ya walimu iweze kusawasishwa na yale ya wafanyikazi wengine wa serikali na hata nyongeza pia iongezwe.